Aise, vipi vijana? Maana naona mmekuja ghafla tu na kunizingira. Au ili eneo haruhusiwi kukaa mtu? Hapana mzee, kuwa na amani. Sisi ni watumishi wa Mungu.
Tunautangaza na kuusifu ufalme wa Mungu kwa kutumia Injili na nyimbo mbalimbali.
Aha, kumbe sasa mlivyokuja hivyo depudepu na kuja kunisimamia hapa mbele, nikajua zumbe tayari nishajichanganya hivyo. Nimekaa katika eneo la jeshi. Hapana mzee, sisi sio wanajeshi.
Wala hatuna unasaba na jeshi kabisa.
Wala hatuna unasaba kabisa na wanajeshi. Sisi ni watumishi wa Mungu kama tulivyokwambia. Mimi naitwa mtumishi Yakobo.
Na mimi kwa majina naitwa mtumishi Lazaro.
Aha, kwa hiyo mtumishi Yakobo na mtumishi Lazaro. Ah, swadakta, nishawashika vizuri kabisa. Ehe, haya mna lipi la kuniambia? Mzee, sisi kama tulivyokwambia kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini katika upande wa Injili tunaimba Injili na nyimbo nyingine nyingi za kumsifu Mungu. Kwa hiyo mzee wangu, tunategemea kutoa albamu yetu. Sasa tunapita kwa kila mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, kama ana chochote cha kuchangia katika uzinduzi wa albamu yetu ya Injili, basi utabarikiwa sana mzee wangu.
Yaani inshamale, kiufupi ni kwamba mzee wangu, kwamba sisi tunategemea kutoa albamu ambayo itakuwa na nyimbo takriban 15 itakayojulikana kwa jina la Avanda na Ngwende. Albamu hiyo tutaizindua hivi karibuni. Sasa kabla hatujafanya uzinduzi, tunapita kwa kila mpendwa katika Bwana mwenye chochote kitu anachangia ili kusaidia kupata fedha kidogo za uzinduzi wa albamu hiyo.
Aha, nishawaelewa. Ingelikuwa mashehe tungesema kwamba wanapitisha kofia ili kupata chochote kitu kitakachochangia kwenye kazi yenu hiyo ya Injili, si ndio?
Ndiyo mtumishi.
Swadakta. Sasa sawa, mimi nimekubali kutoa chochote kitu, lakini lazima kwanza nisikie radha kidogo ya hiyo Injili ambayo mnataka kutoa hiyo album, sijui, kwa sababu siwezi kutoa pesa wakati sijui kama ni kweli hiyo albamu ipo au haipo, kwa sababu vijana siku hizi wamekuwa matapeli kweli kweli. Vijana wamekuwa wezi, hawana kazi za kufanya, wanadanganya danganya, wanapita katika njia za Mungu, wanaibia watu. Sasa nataka kusikia hiyo albamu yenu, niisikilize kwa makini. Nikishasikia hata wimbo mmoja tu kidogo tu kionjo, basi mie nitatoa kile nilichojaliwa.
Kitundu, bila kupoteza muda, mpe kionjo mzee wetu. Play wimbo wa kwanza, wimbo namba 1 kabisa kwenye albamu yetu ya Avanda na Ngwende ambao unajulikana kwa jina la Dance for God. Kwa Kiswahili ni kwamba cheza kwa ajili ya Mungu. Hebu play hiyo kwanza asikie mzee wetu.
Grâce les guitaristes patron.
Hewa sadakta. Ah, hiyo inavutia kweli kweli, imenivutia sana.
Wewe ni mwema, pokea sifa zako.
Safi sana kijana, inatosha, burudani inatosha kwa kweli. Inaonekana hiyo album ni ya moto kweli kweli, na nyimbo nzuri. Nyimbo ya kwanza tu yenyewe kweli inaonyesha hali ya burudani ya hali ya juu. Mnastahili pongezi na chochote kitu pia. Mie nitawachangia 10,000.
Oyo! Shukrani sana mzee wetu.
Asante sana mzee wetu, ubarikiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Asante. Shika kidogo kitu hicho. Shemtoi, chukua hicho kiasi.
Asante sana.
Shukrani sana mzee wetu, asante sana.
Lakini nyimbo za kwenu hizi kweli?
Ni za kwetu hizi mzee wangu.
Nyimbo ni za kwetu, nyimbo ni za kwetu kabisa, na nadhani baada ya siku 2 au 3 baada ya kukamilisha michango hii, basi tutafanya uzinduzi rasmi. Asante sana. Basi na nyie muwe na siku njema vijana.
Asante, shalom shalom.
Asante sana mzee.
Mbarikiwe sana.
Shalom shalom.
Shalom, shalom.
Safi, vijana wanajituma katika neno la Mungu bwana. Mimi ndo napenda hivi. Japokuwa mie ni Muislamu, lakini nimependa jinsi vijana wanavyojitoa kuhangaika kuzunguka mtaani kwa sababu ya Mungu. Mwenyezi Mungu awape njia sahihi na awabariki kwa kila jambo wanalolifanya kwa ajili yake. Amina.
Karibuni vijana. Jamani, kwanza mmependeza, mmevaa smati, mmenyoa wenyewe vizuri, ndevu zenu mmeshevu vizuri, mmechomekea mashati yenu vizuri. Yaani nyie ndio vijana wa kwanza kuwaona hapa mtaani mmevaa vizuri. Mmetokea wapi nyie? Mbona